Mambo vipi? Ni siku mpya kabisa ya mwaka mpya, mwaka 2018. Shukrani kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuiona siku hii tena, na shukuru pia kama wewe pia ni miongoni mwa watu ambao wameiona na unaweza kunisikiliza sasa hivi. Karibu sana kwenye Siku Mpya. Kama kawaida ni kipindi cha radio ambacho kinakujia kupitia SNS, na nimekuwa nikikueleza kwamba imagine kama unasikiliza kipindi cha radio. Naitwa Frederick Bundala SK Sirwa Wizi Skywalker. Karibu tuwe pamoja mpaka mwisho wa kipindi hiki ambacho kama kawaida kinakuwezesha kuianza siku mpya ukiwa na maarifa zaidi, ukiwa informed zaidi na ukiwa unajua mambo mengi mengi sana. Kuna mengi ambayo utasikia hapa, ikiwemo Tundu Lissu kupelekwa Ulaya kwa matibabu Januari 6. Watu 36 huko nchini Kenya wamefariki baada ya kupata ajali mbaya sana baada ya basi kugongana na roli. SportPesa, nilikueleza kuhusiana na SportPesa kushikwa pabaya baada ya kodi kupanda ya masuala ya betting. Sasa wameondoa udhamini kwenye timu vinara wa ligi kuu ya Kenya. Nitakueleza ni timu gani hizo na mambo yamekuwa. Lakini pia watumiaji wa mtandao wa WhatsApp dunia nzima wa panic vibaya baada ya WhatsApp kugoma kufanya kazi kwa nusu saa. Ilikuwa ni kama vile janga la dunia nzima. You can imagine jinsi ambavyo WhatsApp ilivyo muhimu katika maisha ya binadamu wa sasa. Lakini pia wajua dunia inatofautiana masaa. Kuna nchi ambazo zinawahi sana kuona mwaka mpya. Kwa hiyo nitakueleza leo ni nchi gani ambayo zimekuwa za kwanza kwanza kuona mwaka mpya na kwa kufananisha na saa za huku Afrika Mashariki, lakini pia zile ambazo zitakuwa mwishoni mwishoni kabisa kuona mwaka mpya. Nadhani itakuwa ni elimu nzuri sana kwako pia kuweza kujua different time zone ambazo zipo kupitia nchi mbalimbali ambapo zipo duniani. Hayo ni miongoni mwa ambao utasikia leo katika kipindi hiki cha Siku Mpya kupitia hapa SNS. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Endelea kuwa hapo hapo, usiondoke, nitarejea baada ya muda mfupi.
Ianze siku mpya ukiwa na maarifa na taarifa mpya zitakazo kufanya uwe tofauti na wengine. Usikose kusikiliza Siku Mpya kila siku hapa SNS na kuhakikishia hautokuwa wa kawaida tena. SNS, tunachochea majadiliano.
Unasikiliza Siku Mpya, hii ni SNS. Kama kawaida ni kipindi ambacho kinakujia kila siku muda kama huu. Leo ni siku mpya, siku nzuri kabisa ya Jumatatu ambayo ni tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2018. Ni mwezi ambao una changamoto nyingi sana baada ya sikukuu ya Christmas na leo mwaka mpya. Kwa hiyo matumizi yanakuwa mengi sana. Wazazi ndio ambao wanaojua mziki ulivyo, kwa sababu inabidi ujipange sana. Kwa wafanyakazi, umepokea mshahara wa mwezi Disemba, na wafanyakazi wa serikalini wanapata mapema sana siku hizi, tarehe 22 mshahara ushaingia. Sikukuu ya Christmas watoto wanataka nguo za sikukuu, vyakula, vinywaji na mambwembwe nyingi nyingi hapo. Kwa hiyo matumizi yanakuwa mengi sana. Hiyo ni part 1, part 2. Leo siku ya mwaka mpya mambo yanaendelea vile vile. Pressure inakuwa nyingi sana katika huu mwezi wa Januari, na ni mwezi ambao siku zote ikifikaga wanauita Januari kwa sababu kuna kuwa na njaa kali sana, lakini tumuombe Mungu njaa isiwe kali kinoma noma, na ukizingatia kwamba pia awamu hizi ni tofauti kidogo na miaka iliyopita, mambo kidogo yamekuwa tofauti, uchumi umekaza kidogo, kwa hiyo inahitaji akili zaidi kuendana na kasi ya mabadiliko hayo. Na mwaka mpya 2018 bila shaka utakuwa mwaka wenye heri kabisa. Kule nchini Kenya watu 36 wamepoteza maisha baada ya basi ambao walikuwa wanatoka Nairobi kugongana na roli kwenye eneo la Migaa katika barabara kuu ya Nakuru Eldoret. Ni ajali mbaya kabisa. Basi hilo lilikuwa linaelekea Eldoret. Watu 30 walipoteza maisha pale pale na wengine walipoteza maisha wakati wakitibiwa kwenye hospitali ya Nakuru Level 5. Miongoni mwa watu wanne waliokufa hospitalini ni pamoja na watoto wa Wawili ambao wana umri wa miaka 2 pamoja na mmoja ambaye ana miaka 10. Wengine wawili walifariki wakati wakitibiwa kwenye hospitali ya Molo Sub County. Ajali hiyo imetokea saa 9:30 usiku wa Jumapili. Tuseme ni alfajiri hiyo, mabasi yanapokuwa yanasafiri alfajiri kuwahi na nini nini. Kwa hiyo imetokea na ndio hivyo tena, wenzetu hawa wameshindwa kuona mwaka mpya huu 2018, na ndio hivyo tunaambiwa kwamba sisi ambao tumefanikiwa kuona tunatakiwa kushukuru Mungu sana kwa yote ambayo yametokea na vile vile kuweza kuona mwaka mpya. Ukiangalia picha hizi unaona jinsi ambavyo gari zilivyogongana, wewe mwenyewe unaweza kuona kwamba ilikuwa ni ajali mbaya kabisa. Tunawapa pole ndugu jamaa na marafiki na Wakenya. Nafahamu kwamba Wakenya pia ni miongoni mwa subscribers kadhaa ambao wanafuatilia SNS. Kwa hiyo poleni sana wenzetu kwa ajali hiyo. Bado niko nchini Kenya, kampuni ya Sport Betting ya SportPesa imejiondoa kuzidhamini timu za soka za Kenya zikiwemo Gor Mahia pamoja na AFC Leopards. Hii ni baada ya serikali kuongeza ushuru wa michezo ya bahati nasibu na kampuni hiyo kushindwa katika pingamizi lake kutotekelezwa kwa sheria mpya ambapo wanapaswa kulipa kodi ya asilimia 35. Nilikueleza katika show iliyopita ya Siku Mpya kwamba kampuni ya SportPesa inaona kwamba kama itakuwa inatozwa asilimia 35 ya kodi, basi biashara haitakuwa ina make sense. Itakuwa ni biashara kwa ajili ya kulipa kodi kwa serikali, hakutakuwa na faida. Na wao wenyewe wakasema kwamba watawekeza sasa hivi nguvu zaidi katika nchi kama Tanzania ambapo wapo sasa hivi pamoja na Uingereza, lakini kwa Kenya hali imeshakuwa mbaya, na kama wameshajitoa katika udhamini wa timu hizi ambazo zinashiriki ligi kuu soka ya huko, basi pengo ni kubwa sana kwa timu hizi, kwa sababu SportPesa inafahamika kwa kumwaga fedha nyingi sana. Kwa hiyo hawawezi kuendelea kuzidhamini kwa sababu faida itakuwa imepungua kwa kiasi kikubwa, kwa sababu wanalazimika sasa hivi kulipa fedha nyingi sana kwa ajili ya kodi. Asilimia 35, you can imagine, ni fedha nyingi sana. So unaingiza kiasi gani ili kuweza kupata faida? Kwa hiyo wameamua kujiondoa kwa sababu hai make sense tena. Kwa Tanzania ndio hivyo, SportPesa ilianza mwaka huu na imefanikisha kuzidhamini timu kubwa kabisa kama Simba na Yanga, na inamwaga fedha nyingi sana katika udhamini. Labda vyombo vya habari vinapata sponsorship kubwa sana, online, radio, TV wanapata udhamini mkubwa, pesa nyingi zinamwagwa, lakini pia personalities kadhaa ambao wanakuwa wana influence, wanaita influencers, watu kama kina Idris Sultan, kama kina Salama Jabri ni miongoni mwa watu ambao wamepata mashavu kupitia udhamini wa SportPesa. Kwa Tanzania inazidi kukua, bila shaka watapewa mazingira mazuri zaidi kwa hapa Tanzania ili kuendelea kuwepo na kufanya biashara na kuongeza mzunguko wa fedha pia mifukoni mwa watu. Turudi hapa Tanzania. Hivi karibuni tulifurahi sana baada ya kumuona mbunge wa Singida Mashariki Mheshimiwa Tundu Lissu akiwa amesimama mara baada ya kuwa amelazwa hospitali huko nchini Kenya kwa muda mrefu. Sasa mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe amezungumza na waandishi wa habari siku ya Jumapili na kueleza kwamba Mheshimiwa Tundu Lissu atapelekwa Ulaya kwa matibabu ya mazoezi. Mbowe amezungumza na waandishi hao na kusema kwamba Lissu ameshamaliza matibabu na upasuaji katika hospitali ya Nairobi nchini Kenya na sasa anafanyiwa mazoezi. Amesema Januari 6 mwaka 2018 Lissu atapelekwa katika moja ya nchi za Ulaya kwa ajili ya tiba ya mazoezi. Amesema gharama zilizotumika hadi sasa kumuuguza ni dola 300,000 za Marekani ambazo ni sawasawa na shilingi milioni 600 za Kitanzania. Lissu alishambuliwa na kujeruhiwa kwa risasi akiwa katika makazi yake Area D mjini Dodoma Septemba 7 mwaka 2017. Alihamishiwa Nairobi siku hiyo hiyo baada ya kupatiwa huduma katika hospitali ya mkoa wa Dodoma. Ilikuwa ni tukio miongoni mwa matukio yaliyotikisa hapa Tanzania kwa mwaka 2017. Tukio kubwa kabisa la kushambuliwa kwa risasi mbunge wa Singida Mashariki wa Tundu Lissu. Kwa hiyo sasa hivi ni habari njema kwamba anapelekwa Ulaya, lakini wao wenyewe walisema kwamba hawatataja nchi pamoja na hospitali ambayo ataenda kuendelea na matibabu, na hiyo ni kwa sababu za kiusalama zaidi, kwa sababu mpaka sasa hivi haijawa solved kuweza kujua hasa nani aliyemshambulia na alikuwa na lengo gani. Hiyo ni bado ni fumbo. Kwa hiyo wao pia Wana take precautions zaidi kuhakikisha kwamba jambo kama hilo haliwezi kutokea tena. Unasikiliza Siku Mpya, Siku Mpya tarehe 1 Januari mwaka 2018. Ni siku nzuri kabisa, bila shaka wewe pia una enjoy siku hii mpya, na endelea kuwa hapo hapo kwa sababu kuna mengi zaidi ambayo yanakuja.
Jumuiya yetu inazidi kukua. Jiunge na SNS kwenye Instagram na Twitter sasa kwa jina la Simulizi na Sauti ili usipitwe na updates mbalimbali. SNS, tunachochea majadiliano.
Tumerejea tena, hii ni SNS, kipindi kinaitwa Siku Mpya. Naitwa Frederick Bundala SK Turuwa Wizi. Asante sana kwa kutegea kipindi hiki. Wajua jinsi ambavyo WhatsApp ilivyo muhimu sasa hivi katika mawasiliano ya watu, si ndio? Wajua pressure za kukaribisha mwaka mpya huwa kuna mambo mengi sana. Kwa hiyo kwa dakika kama 30 hivi mtandao huu wa WhatsApp ulikuwa down, uliacha kupatikana kabisa, na watu wakawa wanashindwa kutuma message wala kupokea message. Watu wakawa wanajiuliza what's wrong, mbona siwezi kufanya kitu ambacho kwa kawaida huwa ni kitu rahisi zaidi. Nikiangalia internet mbona iko vizuri, mbona nikifungua mitandao mingine iko poa, kwa nini WhatsApp? Kwa hiyo watu wakapanic kidogo, na wengine wakaingia hadi katika mitandao ya kijamii na WhatsApp ikawa imetrend. Hashtag mbalimbali kama WhatsApp is down ikawa ina trend pamoja na WhatsApp yenyewe, watu wakilalamika kwamba WhatsApp iko down katika muda huo. Shirika la habari la Daily Mirror lilikawa limezungumza na wakilishi wa WhatsApp na wakasema kwamba yes, baada ya huo muda ikawa imesharejea, lakini hawajataja sababu ya kuwa down kwa mtandao huo wa WhatsApp. Sijui nini ambacho kimetokea, lakini hii si mara ya kwanza kwa WhatsApp kuwa down na kutengeneza kusababisha panic mode ya kiasi hiki. Mimi sija experience, lakini Baby Sky ameniambia kwamba kuna muda pia naye ali experience kitu kama hiki. Alikuwa anataka kutuma message, akitaka kutuma picha kwa mtu, lakini akawa anashindwa kufanya. Kwa hiyo nataka nimuulize, kwa sababu mimi nilikuwa busy hapa kuandaa show, nikawa sijui kinachoendelea kwamba WhatsApp iko down. Yeye Baby Sky amesema kwamba ilikuwa down kwa muda. Hebu baby, how was it? Ilikuwaje wakati una experience problem?
Kwanza nilikuwa nimeweka simu kwenye chaji, sasa nimerudi kuja kuchukua, nimewasha. Nikiwasha simu, si unajua ukiwasha simu lazima kama kulikuwa kuna message za WhatsApp zinaanza kuingia. Nilikuwa na chat na sister, kuna kitu nilikuwa nimemuuliza. So I hope kwamba ningekuta jibu. Sasa naangalia, najaribu kuangalia what's happening. Nikiangalia internet iko, I mean na internet. Unaona eh? Nafungua WhatsApp inagoma kufunguka. Nikasema nini, nimewasha sasa hivi au nikai restart. Nime restart. Nikafungua WhatsApp. Bundala akawa ameniambia kwamba nimrushie picha. Nimeenda kwenye gallery, nimeselect picha namtumia, haziendi. Nikasema kuna nini?
Ilikuwa inasemaje?
Yani imegoma kabisa yani. Imegoma yani hata kufunguka yani. Yani nabonyeza hivi. Na yani nilikuwa nabonyeza kabisa, imegoma kufunguka kabisa yani WhatsApp. Nikasema what's happening to my phone? What's happening to my WhatsApp? Yani nilipanic kidogo. Nikaizima kabisa. Nikaizima ili niwashe tena. Nimeizima, nimewasha, nimeizima, nimekaa kama dakika moja hivi. Nimekuja kuiwasha. Nimeiwasha, nikaingia sasa ikafunguka. Nikatuma zile picha lakini haziendi. Unaona eh? Haziendi. Baadaye nimekaa ndo nikaona zimejisend ti, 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 ti. Ni muda mfupi sana ilikuwa iko down. Na hiyo kitu
Au labda ulikuta iko mwisho mwisho, sababu imekaa karibu nusu saa unasema.
nadhani kwangu mimi it was weird na kiukweli nilipanic.
So it was weird.
So you
Kujua wewe kisimu chako kikiwa na matatizo tu una panic kweli.
what?
Yeah.
Kisimu?
Yeah.
I'm talking what the hell are you talking about? My
Unaiaminia sana simu yako.
Si unajua ninavyoipenda.
Pole. Kwa hiyo ukapanic.
Yeah.
Mbona maana najuaga tokeaga tatizo lolote utakuja uniambie mimi, wewe ndio simu yako. Ikikusumbua tena unaniuliza mie. Mimi ndio najua. Mbona ukuja kuniuliza?
Jamani.
Ingeendelea najua ungekuja kuuliza what's wrong with my phone? Ndio inakuwaga swali lako hilo. Yeah, so
Oh yeah, ningekuwa lazima ningekuwa, unajua. Yani wewe ndo kila kitu kwangu. I can't live without you and you know that.
Haya. So wewe vipi, ulipata shida kidogo ya WhatsApp? Ninapenda pia nisikie kutoka kwako.
If you let me walk away, maybe then we'd lose it.
Nimekueleza kuhusiana na jinsi ambavyo mwaka mpya huwa unakuja tofauti tofauti kulingana na nchi mbalimbali, different time zone. Kuna baadhi ya nchi ambazo zinawahi sana kuona mwaka mpya na zingine zinachelewa sana. Sasa nakusomea jinsi ambavyo mwaka mpya unakuja kwa utofauti huo. Kwa wale ambao wameanza kupata huku kwa Tanzania ilikuwaje? Wa kwanza kabisa, nchi za kwanza kwanza kuona ni kule Samoa and Christmas Island. Kuna sehemu inaitwa Kiribati. Wao wameuona mwaka mpya siku ya Jumapili. Kwa huku Tanzania ilikuwa ni saa 7 mchana siku ya Jumapili. Kwao kule ni Jumatatu kwa maana hiyo. Then wanafata wanaitwa Chatham Islands huko New Zealand, ambapo wao waliuona saa 7 dakika 15 kwa huku kwetu siku ya Jumapili. Wakafata New Zealand pamoja na maeneo mengine pia ambapo waliona saa 8 ya huku. Baadhi ya sehemu za Urusi kama miji ya Funafuti, sijui Yaren, Tarawa, Majuro, ni maeneo fulani fulani hivi yapo huko Urusi, yenyewe yaliona mwaka mpya kwa saa ya huku ni saa 9 alasiri. Alafu katika maeneo mengine ya Australia kama Melbourne, Sydney, Canberra, Honiara, wenyewe waliuona mwaka mpya kwa huku kwetu ilikuwa Jumapili saa 10 jioni. Kule Japani na South Korea katika miji ya Tokyo, Seoul, Delhi na kwingine, wao waliuona mwaka mpya huku kwetu Tanzania ikiwa ni saa 12 jioni. Korea ya Kaskazini katika miji ya Pyongyang, Hamhung na miji mingine, wao waliuona mwaka mpya kwa huku Tanzania ikiwa ni Jumapili saa 12 na nusu ya jioni. China, Ufilipino na maeneo kama Beijing, Hong Kong, Manila pamoja na Singapore, wao waliuona mwaka mpya huku kwetu ikiwa ni saa 1 jioni. Halafu kwa nchi kama Indonesia na Thailand katika miji kama Jakarta, Bangkok, Hanoi na kwingine, wao waliuona mwaka mpya huku kwetu ikiwa ni saa 2 kamili za usiku. Bangladesh wakafata, wao wakauona huku kwetu ikiwa ni saa 3 ya usiku. Nepal saa 3:15 kwa huku. India wakafuata, ambapo wao India pamoja na Sri Lanka katika miji ya New Delhi, Mumbai, Kolkata, Bangalore waliona mwaka mpya huku kwetu ikiwa bado Jumapili saa 3:30 usiku. Wakafuata Pakistan na miji kama Islamabad na Karachi, wao wakaona mwaka mpya saa 4 kwa huku kwetu Tanzania siku ya Jumapili. Afghanistan wao pia wakauona wakafuatia katika miji kama ya Kabul, Kandahar, Mazar Sharif, Herat na kwingine ikiwa ni saa 4:30 ya huku Tanzania. Then Irani wao wakauona mwaka mpya wakati huku Tanzania ikiwa ni saa 5:30. Baada ya sisi kuona sasa, zikaanza kufuata nchi zingine ambazo zinachelewa zaidi. Lakini nchi ambayo inachelewa sana, maeneo mengi sana ya Marekani. Of course Marekani na kwenyewe wanapishana namna ambavyo wanaona. Kwa mfano, miji ambayo of course tunaifahamu zaidi kama ya New York, Washington DC, Detroit, Havana, zenyewe zitauona mwaka mpya huku kwetu ikiwa ni Jumatatu saa 2 asubuhi. Alafu ambao watachelewa zaidi ni maeneo ya Baker Island pamoja na Howard Island, ambao watauona mwaka mpya huku kwetu ikiwa ni saa 9 Jumatatu. Saa 9 alasiri ikifika kwa huku Tanzania si tumesha, yani ndio hivyo, labda watu wanakwenda beach, wanaenda wapi, yani waishasherekea tayari. Wao ndio wanauona. Kwa hiyo unaona jinsi ambavyo different time zones zinavyotofautiana na nini. Labda nikwambie kwa Chicago, miji inayojulikana pia, hii ambayo tunaifahamu ya Marekani, Chicago, Mexico City, Chicago pamoja na Guatemala City, wao watauona mwaka mpya huku kwetu Tanzania ikiwa ni Jumatatu saa 3 asubuhi. Halafu miji ya Los Angeles, San Francisco na Las Vegas yenyewe itauona mwaka mpya huku kwetu ikiwa ni saa 5 asubuhi, saa 5 kamili asubuhi siku ya Jumatatu. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo tunatofautiana majira na time, unajua miji ya wenzetu na huko. So nadhani utakuwa umepata elimu kidogo kuona jinsi ambavyo hii dunia Mungu alivyoiumba ni ya ajabu kweli kweli.
Course jiografia hiyo. Nashukuru sana kwa kweli kwa namna ambavyo umetuunga mkono. Nadhani sasa hii ni fursa ya mimi pamoja na mke wangu baby tuweze kutoa shukrani zetu za dhati kabisa kwako wewe ambaye umetufanikisha kufika hapa. Haikuwa rahisi kwa kweli, haikuwa rahisi kama wewe usingekuwa na mchango huu ambao umeutoa kwa kutusupport, kuclick na kusikiliza.
Subscribe.
Of course, kwanza ni kuclick, then ukapenda ukasubscribe.
Yes.
Ni bila kushurutishwa na mtu, bila kuambiwa na mtu, kwa wewe mwenyewe kwa mapenzi yako, ni kitu ambacho tunakichukulia kama upendo wa dhati sana. So mimi na Baby Sky tunashukuru sana kwa support ambayo mnatupa, jinsi ambavyo mnatupenda, unaona eh? Tunafurahi sana. Yaani kipindi ambacho naanzisha sikutegemea kama reaction ingekuwa kubwa kiasi, kwa sababu we feel like we are family.
Na sisi kubwa kiasi hiki. Yeah, we are family.
Unawaambiaje?
Mimi nawaambia wana SNS wote kwa sababu tu wa moja, nawaambia kwamba waendelee kubaki nasi. 2018 nadhani utakuwa ni mwaka wa mapinduzi zaidi. Tutawaletea vitu vingi zaidi.
Au sio?
Waendelee kubaki nasi na vitu vingi vizuri vinakuja.
Vitu vingi vizuri vinakuja, kuna mabadiliko mengi utayaona, nyongeza ya vitu vizuri zaidi ambavyo tutavifanya kwa ajili yako.
Yeah.
Na hii yote ni nguvu tunayoipata baada ya kuona jinsi ambavyo wewe unatusapoti. Na ndio maana mara nyingi sana kila ujumbe ambao unaandikwa nitausoma. Kama kunahitaji jibu basi nitajibu, kama kunahitaji kuna pongezi tumepongezwa nitashukuru. Naona kila ujumbe ambao unauandika na kwa kweli inatupa moyo mno. Kwa hiyo mwaka 2018 tunakuletea mambo mengi zaidi, utaanza kuona mabadiliko kidogo kidogo. Huwezi kuona mabadiliko kwa pupa, utaona kuna vitu vipya vitaanza kubadilika na muda ukifika wewe mwenyewe utaona. Tunashukuru sana kutoka katika sakafu ya mioyo yetu. Asante sana kwa support ambayo mnatupa. Endeleeni kutuunga mkono na usisite kuwaambia watu wengine kuhusu SNS.
Napenda kuwaomba wana SNS, akina mama kama mimi wenye watoto, naomba kwa siku ya leo wawe makini sana na unajua siku za sikukuu zinakuwaga na mambo mengi. Wawe makini na watoto, wawe wanawaangalia, na kama ni kwenda out asiruhusu kwenda na vijana ama watoto wakubwa wakubwa pale nyumbani, at least watoke na mtu mzima hata mmoja au wawili, wasiwache waende peke yao. Mambo ni mengi sasa hivi, dunia imeharibika. Na wasisitiza hivyo wakina mama wenzangu, wazazi wenzangu, wawe makini na watoto. Happy New Year.